Sema mwanzo back to back ni mechi ambazo hazina muda mrefu, sio? Wakati tumekaa baada ya mechi tarehe 10, tuna siku tatu tu hivi traveling, section training, lakini mimi nafikiri tumekuwa wazoefu kwa mechi kama hizi, sio? Muda unatosha kiasi fulani, kwa sababu there's no way, sio? Nafikiri tumepata muda kama ambavyo nimesema, tumeingia class na tumeingia kwenye pitch, tumejaribu kurekebisha na kuchukua vile ambavyo tulifanya katika mechi iliyopita, na naamini tuta progress na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji maandalizi yanakwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kufanya katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu. Asante. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri, lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, ya kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Ukizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumecheza katika mazingira tofauti. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusapoti, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi, lakini pia Watanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri.
Okay, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi tuko wazima, sio? So after baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tutamalizia. Jambo la lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote wako afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili, tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wa physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno.
Baada ya mechi ya kule Kongo, unapata muda sasa kwa hiyo tathmini ambayo umeifanya kama benchi la ufundi na mapungufu ambayo yameonekana kuweza kuyafanyika.
Of course tumepata muda japo ni muda mchache, unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeelewa section 10, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali.
Bon, je voulais savoir, coach, mais c'est comment que vous allez aborder le match de demain? Vous dites la RDC vous a battu, on n'a plus rien à faire, ou c'est le match de la vie, jouer demain pour notamment vous relancer dans ces éliminatoires.
Nauliza mechi ya kesho itaikabili kwa sababu ulisema mechi ya kwanza kuwa mechi ya kesho ni mechi muhimu sana, ni mechi ya maisha ambayo itatupa qualification ya kwenda AFCON. So hiyo mechi unazungumziaje kama?
Of course ni tunalijua hilo, sio? Tunajua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi maanake. Kwa hivyo mimi nafikiri Hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona. So bila nafikiri kila mechi na ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualify ya AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kushinda mechi zao zote mbili. So that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile, ili kuona tunakuwa na gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inapata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo.
Coach, kwa namna ambavyo kikosi chako kimecheza kwenye mchezo wa kesho mchezo muhimu ambapo alama tatu zinahitajika. Ni kuna mabadiliko makubwa kiasi gani ambayo tutategemea kuona wanafanya kwa kesho kwenye kikosi au tutatumia kikosi kile kile kwenye mchezo wa?
Mimi nafikiri tunahitaji kuona section training ya leo jioni, sio mpira hawezi jua, sio unaweza kufanya training ukapata some players kapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza. Yeah, tunalijua hilo na tujaribu kulifanyia kazi. Tujaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking, na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji. Kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training, na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani. Sio tulikuwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tukabeat na tuscore goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho. Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo sio ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu tujaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo, kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kwa kutengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Mimi nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo hapa, ikiwamo Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tukafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani, na inshallah tutapata matokeo kesho.
Swali mawili ya mwisho,
Umesema pia mashabiki wanaweza kuwa wanatia pressure kidogo kama matokeo. Uhitaji kwa matokeo kwa mashabiki pia inaweza kuwa ni kwa sababu nyingine.
Nimesema mwanzo tumekaa na wachezaji tumejaribu summarize vitu vingi, sio ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hichi kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho, kuna tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona how people wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani na kwa advantage kwetu sisi na tunapata matokeo.
Swali moja kwa kocha, lakini ni maalum kwa wanawake, maana pesa ni kwa nguvu kidogo.
Wanajificha ficha sana na
Watoto wa kike, naomba swali moja la